Ulikuwa pia ukienda kwenye safu ya ushambuliaji ya timu nyingine ambayo ilikuwa inatisha, walikuwa ni Napoli kwa miaka 2015 hapa. Hii akina Dries Mertens, si ndio? Akina Jose Callejon, alikuwepo mtu kama Marek Hamsik, alikuwa mtu kama
Lorenzo Insigne.
Yule fundi.
Gonzalo Higuain. Sio labda Lorenzo Insigne ambaye alikuwa ni Mtaliano, lakini wengine unakuta sio Wataliano.
Oh yeah.
Ukienda Roma pia kuna kipindi pale juu walikuwa hawatawali Wataliano. Kwa hiyo ukitazama hao kina Bernardeschi ambao tunawataja kwenye masikio ya watu hawajawa familia sana, lakini kuna nafasi ambazo wanapata wanacheza pia kutokana na ligi. Kwa hiyo leo hii dunia ni kama inakuwa surprised kuona kitu ambacho anakifanya Italia, kwa sababu wachezaji wake hawajawa kwenye spotlight ukikompare na wachezaji wa mataifa mengine.
Kasuga. Kasuga, yeah.
Ule utamaduni sasa kama unarejea, yani hawa wachezaji wakubwa wengi wapo kwenye ligi yao.
Yeah.
Ligi ya promo tunafahamu Italia, I mean, Premier League,
Ni Premier League, La Liga.
Yeah.
La Liga ndio ligi ya promo hii. Kila siku tunawaona kwenye platform kubwa zile, ligi yenye mashabiki wakubwa, lakini ukiangalia kwa Italia wote tunaowazungumza hatuwaoni katika hizo platform kubwa, vilabu ambavyo vinawauza Real Madrid, Manchester United, ukizungumzia wakina Man City hivi sasa,
Yeah. Yeah,
Of course na Chelsea.
wakina Arsenal.
Liverpool.
Ligi inayotazamwa sana.
Yeah, of course.
Yeah. Katika ishu ya wachezaji, Italy kwanza wanacheza as a team, ukiachana kwanza na quality ya mchezaji mmoja mmoja na majina.
Collective.
Lakini kuna watu pia ambao watu kama kina Jorginho, hawa ni washindi wa UEFA Champions League wakiwa na klabu ya Chelsea, na huyu ndio mchezaji muhimu kwenye timu ya Italy. Tumesikia hapa anazungumzia issue ya Catenaccio.
Centro Domino Metodista.
Wao Waitaliano wanakuambia hata maji hayapenyi. Hata maji hayapenyi. That's why unaona hawajaruhusu kwenye game 10 mfululizo.
Game 10 ya.
Jorginho, Jorginho my friend, Jorginho. Huyu ndo mchezaji hatari sana. Hawa Ufaransa ambao tunasema sijui Ureno na nini, wanatakiwa kudili na Jorginho.
Mimi sijui swali langu mmenielewa mwanzoni kwamba inawezekana kwa sababu tumezungumza quality ya Italia, tumezungumza wanachokionyesha hivi sasa.
Nimekuelewa.
Inawezekana hata kwenye mikeka yako wewe mzee, inawezekana Italy ulikuwa unamchungulia chungulia hivi hata kwenye ile finali prediction ya mwisho umweki yule. Tofauti na Ufaransa, angalia Ufaransa, Kante Chelsea, mabingwa wa UEFA.
Yeah. Yeah.
Unamtaja Jorginho wewe mwenyewe hapo unamtaja kwa sababu ndio bingwa wa Champions League kwenye klabu ambayo inaimbwa kila weekend, si ndio?
Wa Champions League. Yeah.
Kwenye Premier League.
Yeah. Yeah.
Unamtaja nani? Karim Benzema kutoka kwenye
Unajua
Real Madrid.
mabingwa wa kihistoria wa UEFA Champions League.
lakini unajua Kampista, angalia kikosi cha Italy. Gigi Donnarumma AC Milan anakwenda PSG, si ndio?
AC Milan, chovu hiyo iliyochoka hiyo. Labda sasa anakwenda kwenye sehemu ya kuimbwa na kina Neymar anachanganyika kidogo ambao wamecheza Barcelona huko.
Florenzi PSG, si ndio?
Alessandro PSG. Sawa.
Di Lorenzi, si ndio? Yuko Roma, sio? Bonucci Juve ambao wametoka,
Na hebu waliotoka nje ya Italia. Yaani waliotoka nje ya Italia ambao wako kwenye timu ya taifa hivi sasa.
I think ni Jorginho.
Jorginho.
Jorginho na huyo Florenzi.
Na Florenzi sasa hivi Lazio.
Yeah.
Unajua kumbuka tuko kwenye Kipenga Xtra tunazungumza na mashabiki.
Florenzi akipiga.
Yeah.
Mashabiki wanaelewa nini kuhusiana na Azzurri? Kwa sababu majina ya hawa wachezaji hayapo kwenye zile ligi wanazo ligi pendwa.
Sasa
Unajua hata Italia hivi sasa.
Kwani Di Lorenzo na Florenzi chaguo la kwanza ni nani?
sasa ngoja nikujibu kitu kimoja.
Florence. Florence.
Florenzi ndio chaguo la kwanza.
Ngoja nikujibu.
Ila aliumia.
Kwa hiyo kile kikosi kwa wanaocheza nje ya Serie A tutakaunti wawili. Kwa maana Florenzi pamoja na Jorginho.
Wawili na Jorginho. Yeah.
Wengi wao wanacheza nyumbani. Na ndio maana kuna eneo ambalo nilikuja nikasema kwa sababu Premier League tunaitazama kila siku na urahisi pia wa kuiona ile ligi.
Pale pale.
Oh yeah.
Italy tunavyozungumza kuna misimu hapa katikati hata haki za matangazo ya televisheni kwa baadhi ya zile zoni duniani walikuwa hawazinunui.
Ya platform.
Kuna kipindi ambacho tulikuwa ligi kuu ya Italy tulikuwa tunaangalizia kupitia kwenye simu, unapata linki una check game, hususan ile msimu ambao pia Napoli alikuwa amechangamka, ile ya Maurizio Sarri kama nakumbuka mzuri, Roma ile ya kina Toni Rudiger. Kipindi kile tulikuwa tuoni ligi kuu ya Italy. Kwa hiyo sometimes ule ukaribu wa watu kuwa wanaitazama ligi kila siku inaweza pia ikatengeneza watu wakawa wana ukaribu na kuwajua wachezaji.
Familia. Oh yeah.
Kwa hiyo kwa hivi sasa ndio maana nikasema ukirudi nyuma wakati Mancini anaichukua timu, vitu ambavyo alikuwa anazungumza na tunachokiona hivi sasa, inawezekana kundi la hao wachezaji ambao tunasema labda wana age ndogo lisiwe kubwa, kwa sababu Ciro Immobile age yake tunajua na namna ambavyo amezurura. Lorenzo Insigne ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wana umri mkubwa. Jorginho pia age yake sio ndogo. Florenzi yule ambaye alikuwa Roma ni kama ule utamu wake umepungua saizi, sababu Florenzi wa Roma kwangu alikuwa ni bora zaidi kuliko hata yule ambaye tunamwona saizi PSG.